Na mtazamaji wa Masi Media, leo ndo tarehe 16 mwezi wa 6 2026, siku ambayo wajasiriamali wa Magufuli Bus Terminal wanakuja kufanya maamuzi, wanakuja kuchagua viongozi ambao watawatumikia katika soko lao. Sasa basi, zoezi linaloendelea sasa ni uandikishaji wa wafanyabiashara wa Magufuli Bus Terminal, na muda mchache kutoka sasa tutaanza kuwasikiliza wagombea wakinadi sera zao. Kama nilivyokujuza hapo awali, Masi Media tutaweka kambi hapa mpaka uchaguzi huu utakapotamatika. Zoezi linaloendelea kama unavyoona hapo, watu wanatafuta siti zao, wanakaa na viongozi kutoka ngazi ya wilaya tayari wameshafika. Mwenyekiti wa machinga ngazi ya wilaya Ibrahim Mriri tayari yuko hapa, makamu mwenyekiti wa machinga ngazi ya mkoa tayari yuko hapa, na viongozi mbalimbali wa kiserikali tayari wako hapa.
Amani ndio kila kitu. Hatutaweza kufanya uchaguzi mzuri bila kuwa na amani. Hatutaweza kufanya biashara zetu bila kuwa na amani. Kwa hiyo niwaombe zoezi zima hili la uchaguzi wa viongozi, basi amani ikitawale kuanzia mtakapoanza zoezi hili, mtakapokwenda kuhesabu kura mpaka kwenda kuyapokea yale matokeo ya uchaguzi na kuwapokea viongozi ambao watachaguliwa. Ninaomba amani, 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 maana amani ndio kila kitu. Niwatakie kila la heri. Asante.
Mimi sitaki kumpigia debe wala kampeni, lakini kuna mjumbe pale mnamuita nani huyu, ameshika namba 3, nimeshirikiana naye sana, simpigii debe wala simpigii kampeni, nimeshirikiana naye sana kwenye hao watu wanaoitwa wavuta bangi, kwenye hao wanaoitwa wanaofanya fujo kule, na kuna wengine wanafanya hata mabanda yao kuwa vitanda vya wale wabeba mizigo kulala. Ni uongo jamani? Mabanda yao yanakuwa vitanda vya kulala wana watu. Ndio maana ndugu yangu kule amelalamika kwamba aliibiwa. Huko kuibiwa kote ni pamoja na hao tunaowakaribisha. Sasa ni imani yangu kwamba viongozi wanaokuja, watakaokuja viongozi, ni imani yangu na ni shauku yangu kwamba tutakwenda kushirikiana kwa hali na mali kuhakikisha wafanyabiashara wanakwenda kufanya biashara yao katika hali ya usalama.
Ninaomba uchaguzi huu uwe wa huru na haki. Atakayeshinda huyo huyo, ili wafanyabiashara hawa wasije wakalalamika kwamba kuichagua mtu wa kitu mchagua ni fulani kwa kura. Naomba uwe wa huru na haki. Aliyepata huyo huyo, Mungu ndiye amepanga, aende akafanya kazi, akatumikia watu. Isije katokea kona kona. Atakayefanikiwa kupita apite akasaidia wafanyabiashara. Lakini mimi niwaahidi kwamba nitashirikiana nao kwa namna yoyote ile, kwa sababu hawa wafanyabiashara hao ndio wametupa kura mpaka leo tuko hapa.
Naamini wajasiriamali tumekuja hapa kwa kazi moja tu leo, uongo uongo, lakini wapongeze na nipokeze itifaki nzima iliyopitia kusema hapa. Lengo tupate viongozi watakaotuongoza mambo yaende, na sisi tunawafahamu. Na saa yangu tusipate viongozi wa kutuletea migogoro, tupate viongozi wataweza kutusaidia kulingana na changamoto tulizokuwa nazo. Niwaombee Mwenyezi Mungu mfanye uchaguzi mzuri, na sisi tupo kutoa macho. Naitwa Othman Shaibu.
Uchaguzi wetu wakati tunakwenda kuanza taratibu zake, niseme mbele ya viongozi wangu meza kuu, ama kwa hakika tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa wajasiriamali hawa, ushirikiano mkubwa sana katika taratibu zote mpaka hapa tulipofikia hapa leo hii. Mimi binafsi na kwa niaba ya kamati nzima ya uchaguzi, nahisi nimebeba deni kubwa la hatima la hawa wetu wajasiriamali kwenye kusimamia uchaguzi huu kuwa wa haki, kuwa wa uwazi, kuwa bora na ambao utazingatia sheria na kanuni zote hitajika za uchaguzi. Hilo ndio deni kubwa ambalo mmenikabidhi leo hii, na niwaahidi ya kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa uwazi, wa haki na utakaozingatia taratibu zote hitajika. Hakuna atakayeibiwa, Hakuna atakayependelewa na hatutokubali mtu yeyote atuchezee shere ya kuharibu uchaguzi wetu. Tutasimama kidete ili kila ambaye amegombea nafasi ashinde kwa haki.
Nimekuja mbele zenu kuja kuomba kula wajasiriamali wenzangu. Naomba kula zenu za ndio nije niwatumikie. Namba yangu ni namba 6, jina maarufu Mama Mjumbe. Naombeni kula zenu.
Huko bondeni sisi mama lishe na wajasiriamali kwa ujumla tuna kero la maji ya bomba, maji safi na salama. Unaweza kutusaidiaje ili tuweze kupata maji safi na salama tuendelee na maisha yetu magumu ya bondeni?
Mtakaponichagua nitakuwa kipaumbele cha kwanza kufuatilia masuala ya maji, kwa sababu ni kero ambao wajasiriamali wengi huwa wanalalamikia. Kwa hiyo nitakaa na viongozi wenzangu, tutashauriana, tutalibeba, tutalifanyia ufafanuzi.
Nimesimama hapa kuomba kura zenu, niwe katibu wenu ili niwatumikie, na endapo nitapata nafasi ya kuwa katibu, yapo mambo mengi ya kufanya, lakini kutokana na muda nitaongea machache au mawili kutokana na nafasi itakayopatikana. Natamani eneo letu kwanza kabisa kuwa na amani na utulivu, jambo la kwanza kabisa, maana ni eneo nyeti, maisha yetu yako pale. Sawa ndugu zangu. Lakini la pili, natamani nitapokuwa katibu, tuko wengi, angalau tu hata na sakosi ya kwetu, tuwe na msingi wa kifedha ili hata kukausha damu isitusumbue sana. Tukiwa na sakosi yetu itakuwa ni nzuri kuziendesha wenyewe. Lakini pia natamani nitakapokuwa katibu, lile eneo letu liwe bora zaidi, kwa hasa kwa mantilie pale pawe safi, basi lile eneo hata likarabatiwe, na nitamsumbua sana mkurugenzi nitakapokuwa katibu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Sospeter Michael Misungwi, ninagombea nafasi ya ukatibu, jina maarufu KD. Naombeni kula zenu nikamalizie palipobakia. Nilikuwa na nafasi hiyo hiyo, lakini naombeni kula zenu nikamalizie palipobakia, ikiwemo na uboreshaji wa biashara katika eneo letu la wajasiriamali. Naamini mwanzoni kulikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa sasa changamoto zimepungua kidogo. Nataka tukaboreshe biashara kuhakikisha kwamba biashara zinazotoka maeneo ambayo sio ya kwetu hapa na zenyewe tukazuie ili mali za kwetu tuendelee kunufaika zaidi. Naamini kula zenu ndio ushindi wangu.
Swali langu liko hivi. Ndugu Sospeter, umetuongoza ndani ya miaka 4 au kuweza kumaliza changamoto za wajasiriamali. Leo hii unaomba tena kula ndani ya miaka 3, unasema unaenda kumaliza pale ulipoishia. Kama ulishindwa kumaliza ndani ya miaka 4, utaweza kumaliza ndani ya miaka 3? Asante.
Changamoto haziishi. Changamoto zilizokuwepo awali ni tofauti na changamoto tulizonazo kwa sasa. Mwanzoni tulikuwa na changamoto za mabanda yetu hayako sawa, tulikuwa na changamoto za eneo letu, ikiwemo mimi hapa nilikuwa niko upande mwingine, sasa hivi nimehamishiwa upande mwingine kulingana na mfumo wa sheri ulivyokuja. Kwa maana hiyo, hayo yote tulipambana nayo na kuhakikisha sisi wajasiriamali tulikuwa tunaingia na kutoka, lakini kwa sasa wajasiriamali tulioko pale mpaka tumeshafahamiana, tumezoeana kulingana na eneo letu la kibiashara. Kwa hiyo sasa changamoto za namna hii tunaenda kuzimalizia kwamba tuboreshe biashara, tuhakikishe kila mjasiriamali ananufaika na eneo lake na sehemu yake, maana hata halmashauri walishaanza kutujua, wameshaanza kushusha fursa za mikopo na watu wengi wanafika pale. Asanteni sana.
Wajasiriamali, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nilipo mbele yenu naitwa Yusufu Abdu. Naomba mnichague kuwa mwenyekiti wa wajasiriamali kwa mara ya pili. Nilisimama kuomba kwenye uchaguzi uliopita, kulikuwa kuna changamoto, niliahidi kushughulikia masuala ya umeme. Tatizo la umeme limekwisha kwenye eneo letu. Tuliahidi kuwaongezea maeneo ya nafasi za biashara wajasiriamali, tumewaongezea kwa kadri ambavyo tumeweza. Lakini pia tulikuwa tuna ulinzi shirikishi kwenye eneo letu, waliokuwa ni mamamba wanatusumbua wajasiriamali, wakija kudai pesa wanawasumbua watu.
Wameondoka. Sasa hizi tuna Wamasai ambao wanalinda na wanaondoka. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Lakini kinachonisukuma sasa hivi sasa, natamani tumeshakuwa tuna maeneo ya kibiashara, natamani sasa tuwe wajasiriamali na maendeleo. Tunatamani sasa tulete maendeleo kwenu ya moja kwa moja, na ipo njia ya kufanya hivyo. Nafahamu baada ya kukusanya makundi mengi ya wafanyabiashara, yapo makundi tofauti tofauti pale chini kwetu. Kuna watu wa spare, kuna wajasiriamali baba na mamalishe, lakini pia kuna mafundi. Kitu tunachoenda kukifanya mimi sasa hivi kwenye uongozi tutakaotengeneza, kila kundi hilo tutataka mtu mmoja ambaye atatuwakilishia matatizo yao ya moja kwa moja, tuwasikilize wenyewe, sio sisi viongozi tuseme. Hapo tutakuwa tumetengeneza eneo bora na zuri kwa maslahi yetu sisi wote. Jambo ninalowaomba kwenu kwa dakika hizi chache, mnichague. Kwa nini mnichague? Niliahidi mara ya kwanza nikafanya, naamini na sasa hivi mkinichagua nitafanya tena. Naomba mnichague. Naona nimepewa namba 3. Nyinyi wajasiriamali ndio wakunifanya niwe namba 1, nichagueni namba 3 niwe namba 1. Asante sana.
Na kinachoendelea sasa ni zoezi la upigaji wa kura kama unavyoangalia hivi, watu wamepaka kwenye foreni vizuri kabisa na zoezi la upigaji kura linaendelea, na baada ya hapo kitakachoendelea ni matokeo, nani amefanikiwa kushika nafasi gani. Kwa hiyo usikae mbali na Masi Media mpaka pale tutakapofika hitimisho wa zoezi hili. Hii ni Masi Media, usiache kulike, comment na kusubscribe.
Kabla sijatangaza matokeo haya, niseme kwamba uchaguzi wetu, narudia tena kwa mara ya pili, for the second time, uchaguzi wetu ulikuwa ni uchaguzi wa haki, uchaguzi wetu ulikuwa ni uchaguzi wa uwazi, uchaguzi wetu ulisimamia misingi na taratibu nzima za uchaguzi. Mawakala mpo? Kuna ambaye anapinga hilo?
Hapana.
Nianze sasa kwa najua nikitangaza matokeo hapa kila mmoja hapa ameondoka, si ndio? Kiitifaki kwanza nipende kuishukuru kamati yangu kwa kazi kubwa walioifanya kuanzia mwanzo mpaka dakika hii ya mwisho. Mmefanya kazi kubwa. Binafsi nimefarijika sana kuona kamati ya namna hii ambayo haina kona kona, kwenye kunyoosha inanyoosha, kwenye makando kando wanainua, wanasogeza, wanasema hatupiti njia hii. Hongereni sana kwa hilo na kamati wote. Lakini pia ni mapongezi wagombea wote kwa kuwa wenye uweledi ama kwa hakika wagombea wote waliopita kwenye mchujo na ambao hawakupita wote wana sifa za uongozi. Hongereni sana. Sasa niende kwenye tanuri la moto, tanuri la wajumbe. Tulikuwa na idadi ya wajumbe 7. Tulikuwa na ndugu Almachius Mombeki, Cecilia Emmanuel, Kazimili Safari, Shamim Kambi, Mbwana Hassan, Sada Abdallah na Salum Yakubu. Nianze kwa kutangaza kwa mfumo wa descending order kuanzia chini kuja juu. Majibu mtakuwa mmeyapata. Ndugu Salum Yakubu Mwichande amepata. Sasa unaroga sana. Idadi ya wapiga kura ni kura 267. Nilisema hapa 260 ilighafilika, lakini baada ya kwenda kwenye maboksi mawakala wote mashahidi, idadi ya kura zote kwa mwenyekiti, katibu na wajumbe zilikuja kura 267. Inawezekana kulikuwa na changamoto kidogo ya uhesabuji wa ile leti. Tuko sawa? Kwa maana hiyo kura 267 kwenye wajumbe ndo zilizopigwa, lakini ziliharibika kura 4 kwenye hizo 267. Ndugu Salum Yakubu Mwichande amepata kura 61. Ndugu Mbwana Hassan Sokola amepata kura 95. Bi Cecilia Emmanuel Setimea amepata kura 116. Bi Sada Abdallah Kamenya kwenye mabano mama mjumbe amepata kura 125. Bishamim Hashim Kambi amepata kura 139. Ndugu Kazimiri Safari Malale amepata kura 152 na ndugu Almachus Mombeki Longino kwenye mabano admini amepata kura 176. Tafsiri yake na kwa kanuni za uchaguzi wetu jinsi tulivyokuwa tumeweka, tulikuwa na wagombea saba wa nafasi ya wajumbe, lakini tulikuwa tunahitaji wagombea wanne. Kweli sio kweli? Tafsiri yake kuanzia hivi sasa wale waliokuwa wanachama wagombea tupende kutambua sasa nafasi zao za kiuongozi. Tunaomba muinuke popote mlipo, hao nitakaosoma majina sasa, kwa sababu nyie tayari ni viongozi halali. Ndugu Almachus Mombeki, ndugu Pazimi, ndugu Pasimili Safari, naomba uje mbele. Ndugu Shamim Hashim Kambi, ndugu Sada Abdallah Kamenya watakuwa wajumbe ambao watashirikiana na katibu na mwenyekiti mtakaowatangaza hapo hivi punde. Kwa hiyo hawa ndio wajumbe wetu kuanzia hivi sasa. Ndugu Mariana Daudi Msigwa amepata kura 63. Ndugu Jacob Masunga amepata kura 91 na ndugu Sospeter Michael KD amepata kura 108. Kwa kura hizo nipende sasa kumtangaza ya kwamba ndugu Sospeter Michael KD ndiye katibu wa wajasiriamali kwa miaka hii mitatu ijayo. Memuona yeye katibu mteule kwa kura zenu wenyewe wananchi wajasiriamali wa eneo la vibandani ama bondeni wa Magufuli Bus Terminal. Tunashukuru sana ndugu katibu, tunakuomba ukateshe si hawa hapa wamependeza hawajapendeza? Huu ni ushindi wa wajasiriamali kote, sio wa mwenyekiti peke yake. Lakini pia isitumie muda mwingi kwa sababu tafsiri yake tumeingia kwenye majukumu moja kwa moja. Sema kwamba kuna wagombea wenzetu pia wameamua sera hii, hatutazipuuza sera zao, tutazichukua kwa manufaa ya eneo letu. Lakini pia wakati na tupo kwenye uchaguzi, yametokea watu wanamuunga mkono huyu, wengine wanamuunga mkono. Mimi niseme mambo yanaishia hapa. Sisi wote ni wajasiriamali, turudi kwenye maeneo yetu tukafanye kazi zetu, na baadaye tutakuwa tuna mikutano kwa ajili ya watu wote pale. Nafikiri tunapata mwelekeo upi kwa manufaa yetu sisi wote. Kiukweli nafikiri kulikuwa kuna mambo yanazungumzwa, tumepata wajumbe waahidi sana, kazi za pale zinaenda kufanyika haraka na zitakuwa nyepesi kwetu sisi sote. Niseme nawashukuru sana na nawapenda sana. Sasa isiangalie kwenye kuzitafuta kura zenu. Mtu anakuja anachukua anaweka, si ndio? Lakini pia mkifanya kazi iliyotukuka taasisi za kiserikali na uongozi huu wa Magufuli hautopata tabu, si ndio? Lakini wajasiriamali wenu nao hawatopata tabu ya kuchambua ubora wa kazi zenu. Tuko sawa? Hivyo ni kuombe mwenyekiti, katibu na wajumbe wote wafanyeni kazi kwa niaba ya wajasiriamali, kawateteni hawa. Hawa ndio mabosi zenu, hawa ndio mabosi zenu, wafanyeni kazi kwa niaba ya hawa wote. Baada ya kusema hayo, niseme zoezi letu nimelifunga rasmi. Ni mimi Masudi Mbaruku Masud Lobenga,
mjumbe wa serikali ya mtaa Mshikamano. Niko hapa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Nashukuruni sana na asanteni sana.
Mtazamaji wa Masi Media, dakika chache zilizopita ndio matokeo ya uchaguzi yametangazwa hapa soko la Magufuli Basi Terminal, na aliyekuwa mbele yangu ndiye mwenyekiti wa kuchaguliwa na wafanyabiashara hawa. Tunataka tusikilize walau kwa uchache neno moja kutoka kwake. Kiongozi, kwanza hongera na pole kwa mchakato mzima wa uchaguzi.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Uchaguzi huu ulikuwa na vuta ni kuvute nyingi sana. Vuta ni kuvute hii ilitokana na nini?
Mimi nafikiri tunapoingia kwenye uchaguzi wa wafanyabiashara mambo kama haya yanakuwa yanatokea, lakini kikubwa ni kwamba ilikuwa imefikia muda wa watu kufanya uchaguzi, na nashukuru tumefanya uchaguzi huru na wa haki na kila mtu amejionea.
Umepata kula nyingi sana, ina tafsiri gani?
Kwa kuwa mimi nilikuwa mwenyekiti mwanzoni, maana ni kwamba nimefanya yale ambayo niliahidi, na niseme tu kwamba nimechaguliwa kura nyingi ni kuonyesha kwamba wana imani na mimi, nasema tunaenda kufanya kazi tena.
Umepata kura nyingi, lakini kuna kura ambazo hujapigiwa wewe, wamepigiwa wenzako, kwa maana kuna watu ambao walikuwa hawajakuchagua wewe. Neno lako ni lipi? Kwa sababu kulikuwa na matabaka, kuna wengine walikuwa wa Yusufu, kuna wengine walikuwa wa Laila, kuna wengine walikuwa wa mtu mwingine. Neno lako ni lipi kwenye haya matabaka ambayo yalikuwepo kipindi cha uchaguzi?
Mimi nasema kikubwa, wote ni wajasiriamali, ni wafanyabiashara wenzetu, lakini pia wanapopiga kura tofauti na mimi, tafsiri yake ni kwamba kuna vitu wanaona viendi sawa. Niseme kwamba nimevichukua na naenda kuvifanyia kazi vyote, kwa sababu wote ni wafanyabiashara wetu.
Kigoma kipo huko chini kinatusubiri. Uandaji wa hichi Kigoma, tafsiri yake ulikuwa unajua kama unaweza kuibuka kidedea?
Mimi mwenyewe nimeshangaa, lakini kikubwa wakina mama, wakina dada, wafanyabiashara wamefanya hili jambo, acha na mimi nikafurahie kwa ushindi.
Yaani ulikuwa hujui kama kuna Kigoma?
Mimi nilikuwa sijui.
Basi hongera.
Asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Pole na hongera kwa mchakato.
Asante sana.
Kipi kilikusukuma ukasema sasa na mimi katikati ya wanaume nataka nipenye niweze kuchukua nafasi ya uwenyekiti?
Kitu ambacho nilitaka niende ni kwamba mimi nilikuwa ni makamu mwenyekiti, nikathubutu ili niendelee mbele tukalete maendeleo zaidi.
Hilo ndio lilikuwa limekusukuma.
Lililonisukuma kwamba niende nikagombee tena kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti ili twende tukafanye maendeleo zaidi.
Baada ya katikati ya uchaguzi kulikuwa kuna vuta ni kuvute kati ya wewe uliokuwa makamu na mwenyekiti wako. Kuna kama kulikuwa kuna kundi kubwa linakusapoti, kundi kubwa lingine linamsapoti aliyekuwa mwenyekiti. Tafsiri ya hii vuta ni kuvute ni nini?
Vuta ni kuvute, yani hiyo ni kitu cha kawaida kwa mimi ambaye nishapitia uongozi mbalimbali. Hivyo vitu naviona ni vya kawaida na ni vipo. Unaweza ukacheka na mtu lakini siri, yani sana uchaguzi, yani kula ni siri. Yani aloweka kula kuifanya siri, yani alifanya jambo moja la muhimu sana, kwa sababu mtu anakuchekea, anafurahi na wewe, lakini kwenye roho yake anasema subiri, ila kwenye kupokea unatakiwa upokee. Yani kwa maana ndio ilivyo kwenye kula zote. Unapoenda kugombea ubunge ukubali kupokea, lakini unaposema mimi hapana, hapa kuna kitu, mimi siwezi kubali kama kuna kitu, yani nimekwenda kihalali.
Umepata kura 8, unaamini kabisa huu mchakato ulikuwa ni wa haki na wa uwazi na kura ulizopata ulikuwa unastahili?
Kura nilizopata naweza nikakubali kwa sababu ndio ambazo zilizohesabiwa na ziko mezani, wamehesabu, wakala alikuwepo, kwa hiyo tunazipokea.
Neno moja kwa aliyefanikiwa kuwa mwenyekiti wa soko la Magufuli Basi Terminal.
Neno moja nataka nimwambie mwenyekiti wangu aende akafanye kazi, akatende haki, aendelee kupigania kazi kwa sababu kazi ameifanya. Sio kazi hajaifanya. Kazi ameifanya, lakini kuna mapungufu ambayo yalikuwa bado yanatakiwa kuendelewa kwenda kufanyiwa. Kwa hiyo hapa alipoachia aendelee zaidi ili kazi zile zikafanyike.
Na mtazamaji wa Masi Media, huyu ndo mwanamama ambaye naye alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya wenyekiti. Amempongeza mwenyekiti aliyefanikiwa, lakini pia amemtaka akafanye kazi pale ambako kulikuwa kuna mapungufu, basi ayamalizie.
Poa.
Hebu tuambie uchaguzi huu ulikuwa ni wa aina gani?
Uchaguzi huu ulikuwa ni uchaguzi wa haki, umefuata protocol zote za uchaguzi kama ilivyo chaguzi nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri. Mimi ndo kwa mara ya kwanza nimekuwa mjumbe katika kamati ya uchaguzi hapa Magufuli Bus Terminal. Changamoto kwangu mimi sikuwa na changamoto yoyote kwa upande wangu. Sijaona changamoto yoyote kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza nimeanza, sijaona changamoto yoyote.
Umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi sana.
Kama?
First of all, nimejifunza jinsi ya kuishi na watu vizuri. Kupitia uchaguzi huu nimeona jinsi mwenyekiti aliyeshinda, aliyekuwa madarakani ameshinda tena. Kwa hiyo ni uongozi wake, yani jinsi alivyoishi na watu vizuri ndio imempa nafasi ya leo kushinda tena. Neno langu moja kwa wajasiriamali wa Magufuli Bus Terminal, nawapenda.
Basi huyu ni Madam Jessica tulikuwa naye hapa, ni miongoni mwa kamati ya uchaguzi. Mtazamaji wa Masi Media, kama nilivyokutaarifu, Masi Media tuliweka kambi hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchakato. Leo tarehe 16 mwezi wa 6 2026 ndio ilikuwa tamati ya uchaguzi wa wajasiriamali wa soko la Magufuli Basi Terminal, na aliyekuwa mbele yangu ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati hii. Tunataka tufahamu machache kutoka kwake kuanzia mwanzo wa mchakato mpaka leo hii, ni yapi amepitia, yeye ndo anayajua. Brother, mambo vipi?
Mambo poa poa.
Hebu tuambie mchakato mzima wa uchaguzi ulikuwaje?
Mchakato wa uchaguzi ama kwa hakika Mwenyezi Mungu alitia baraka zake, uchaguzi unaenda vizuri. Tumeanza salama mchakato mzima wa kuchukua fomu, uchujaji wa wagombea, na swala zima la kampeni mpaka leo hii tunapotamatisha swala zima la zoezi zima la uchaguzi na kuwatangaza washindi. Jambo limeenda vizuri sana.
Tunatamani tufahamu changamoto ambazo ulikuwa umekutana nazo wakati mzima wa mchakato wa uchaguzi.
Changamoto ni zile zile za kiuchaguzi, joto la uchaguzi, namna gani wagombea wanakuwa na ule moto wa kiuchaguzi, makundi hayakosekani. Lakini uchaguzi wote lazima uwe na makundi, lakini baada ya mshindi kupatikana, basi makundi yale yanatakikana yafe. Kwa maana hiyo tuwapongeze sana wagombea wetu, wajasiriamali wote ambao walishiriki zoezi la upigaji wa kura, kwamba wamezingatia sana taratibu zote za kimsingi za kiuchaguzi, kwa sababu wamefanya uchaguzi wetu kuwa mrahisi kwanza, lakini uchaguzi wetu kuwa wa haki, usawa, uwazi, amani na utulivu mkubwa sana.
Lile joto la uchaguzi kipindi linaendelea, kuna namna fulani ulishawahi kufikiria itakuwaje?
Yote kama nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ni lazima niafikirie hayo, lakini kabla ya jambo lote tulikuwa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, lakini lengo ni kwamba uchaguzi uende salama na umeisha salama, lakini tahadhari tulizichukua namna gani bora ya kufanya uchaguzi kuwa wa haki, yani ile haki ya uchaguzi tumefanya mpaka uchaguzi huu kuisha kwa utulivu mkubwa sana.
Neno moja kwa watu waliofanikiwa kuwa viongozi kupitia uchaguzi wa leo.
Neno langu moja kwao, wakafanye kazi na si wasieke bla bla maneno maneno, wakafanye kazi kwa vitendo, wakawe na uwajibikaji, wakawe viongozi watiifu, waadilifu na ambao watakuwa na nia njema kwa wajasiriamali wa kule. Wajasiriamali wamefanya zoezi lao la upigaji wa kura, wamewaamini, imani yao wakaitengeneze izidi mara mbili mara tatu yake. Tafsiri yake ni kwamba wakafanye kazi ambazo zinaonekana, na ndio maana hapa muda huu unaona kuna nderemo na vifijo, kuna vigoma mbalimbali ambavyo vinaendelea. Tafsiri yake ni kwamba watu wanawapenda viongozi wao na wanawahitaji viongozi wao. Hivyo viongozi, imani ambao wamepewa na wajasiriamali wakaifanyie kazi kwa vitendo zaidi.
Kuanzia mwanzo wa mchakato watu walikuwa wengi sana waliotaka kuwania nafasi ya uongozi, lakini kulikuwa kuna kamati inapitisha, wengine imewatoa na kuna wengine leo hawajafanikiwa kuwa viongozi. Wote walioenguliwa kuanzia ngazi ya mchujo mpaka leo, una lipi la kuwaambia?
Kwanza mimi niwapongeze, wameweza kufanya uchaguzi huu kuwa wa amani kwa sababu moja, walikuwa na hekima kubwa na busara kubwa sana, hususan wale ambao majina yao hayakurudi. Na kama kamati tulizingatia vitu vingi sana, na ndio maana hata minong'ono hujaisikia, na wagombea wote ambao majina yao hayakurudi waliridhika na maamuzi ya kamati, na hata ambao hawa majina yao yalirudi na leo wameweza kuchaguliwa wameridhika pia na zoezi zima la uhesabuji wa kura na utangazaji wa matokeo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba pongezi pia ziende kwa kamati nzima ya uchaguzi kwa kusimamia misingi, uadilifu na uwazi kwenye uchaguzi huu.
Neno moja kwa wafanyabiashara.
Wakafanye biashara halali. Tunatambua uwepo wao ni ongezeko la pato la taifa, uwepo wao ni ongezeko la pato la stendi, mapato ya halmashauri na kadhalika. Hivyo wakasimamia misingi hiyo, wakafanye kazi, wakashirikiana na viongozi wao, wakawe ni waadilifu na werevu zaidi katika namna nzima ya ufanyaji wa biashara zao.
Na mtazamaji wa Masi Media, kama lingeharibika angeliharibu huyu, na lililofanyika kwa weredi amelifanya huyu. Sifa na pongezi zote anastahili, huku akisaidiana na kamati nzima ya uchaguzi. Mimi ni Mwalimu Masingisa na hii ni Masi Media. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe.